Za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala jijini Dar es Salaam limesema kuwa linawashikilia vijana 14 na kuwasaka wengine wawili wa kundi la uhalifu linalojiita watoto wa mbwa mwitu kwa kuhusika na makosa ya kutishia na kufanya uvamizi pamoja na uhalifu mwingine kama kukutwa na bangi. Akiongea na Kurasa hii leo kuhusiana na kikundi hicho kinachojiita watoto wa mbwa mwitu, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala ACP Marieta Minangi amesema kuwa wananchi wasiwe na hofu kutokana na jumbe mbalimbali zinazohusisha usalama wao, kwa kueleza kikundi hicho, kwani kwa sasa kimedhibitiwa na jeshi la polisi.
Yaani wanamjeruhi nani au wamemshambulia nani. Ila operesheni yetu imefanikiwa kukamata vijana 14 na tunafuatilia kupata ni nani mlalamikaji aliyefanyiwa hivyo vitendo, zaidi ya yule mzee mmoja wa mkesha aliyeweza kushambuliwa na hao vijana wengine waliopatikana na misokoto 100 ya bangi na wengine wanaosema ni mmoja wa hicho kikundi cha mbwa mwitu au watoto wa mbwa. Tunachambua. Kuna wengine kama hao waliomshambulia yule mzee na kumnyang'anya walikuwa na bisibisi, visu, mapanga, tutawashtaki kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Na wengine tunachambua watashtakiwa kwa makosa haya ya kupatikana na bangi na makosa mengine mbalimbali yatakayojitokeza. Tunangoja na walalamikaji wanaojitokeza kusema walishambuliwa, lakini wote watafikishwa mahakamani. Mimi nasema hao watoto ni watoto waliotoka katika familia. Natoa wito kwa kila mwananchi aseme familia yangu haina mhalifu, na kama ina mhalifu basi atoe taarifa kwa polisi tuweze kumshughulikia.
Tuendelee na Kurasa. Abiria wanaosafiri na vyombo vya usafiri majini kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, Unguja na Pemba wamezitaka kampuni zinazohusika na vyombo vya usafiri huo kuhakikisha usalama wao kabla ya kuanza safari. Abiria hao wametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wakielekea kukwea vyombo hivyo ili kung'oa nanga kuelekea Zanzibar kutokana na kuwepo kwa tahadhari kuwepo kwa upepo mkali na mawimbi makubwa baharini kuanzia leo hadi kesho kutwa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Mungu atatusaidia, lakini upepo umepungua. Pili, na mimi mwenyewe ni baharia, najua kwamba saizi upepo umepungua, ndio naelekea Zanzibar kwa boti ya saa 7 tukijaliwa. Mamlaka wametangaza tu, lakini nadhani kwamba mamlaka haitosaidia lolote, bali Mwenyezi Mungu ndiye atatusaidia. Kwa hiyo tuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hilo na safari yetu.
Nategemea wale wenye kumiliki vyombo, au sio? Kwa sababu watakuwa na vitu ambavyo vina labda vitasaidia au kutupa alati sisi wa abiria kwamba mfanye vipi ili muweze kuokoka, mji tahadhari, labda mchukue maboya au mfanye hivi, yale maelekezo. Wawe na vifaa ambavyo vinaona kwamba vitakidhi mahitaji pale inapotokea shida, na kutuelimisha zaidi wale wasafiri wenyewe, kwa sababu wengine wajua wanatoka shamba, mwingine hajui hata hiyo meli yenyewe, labda anaenda kwa matembezi au nini. Kutuelimisha zaidi ili tujue tuvitumie hivyo vyombo, tuvitumie vipi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Azikiwe jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka zinazohusika na ukarabati wa barabara kuchukua hatua za haraka za kukarabati barabara hiyo kutokana na kuwepo kwa mashimo makubwa yanayotishia usalama na kuleta picha mbaya kwa wageni wanaofika nchini. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wameomba suala hilo lifanyike mapema, kwani mashimo hayo yameendelea kuwa makubwa na kuonekana kuwa tishio kwa usalama barabarani na kuathiri magari yanayotumia barabara hiyo.
Ile shimo bwana la muda mrefu sana, nafikiri zaidi ya miaka 2 sasa hivi. Na wanakuja watu wengi tu wanapiga picha na nini, kama mara 4 nimeshaona, lakini hakuna kinachotokea. Na linaua mapikipiki hapo yanapita katikati, magari yanapita yanabomoka mpaka wanaweka pembeni. Yaani hatujaona mtu yeyote hata kuja kuangalia ni nini wala ni nini. Ni kitu tunachoshangaa siku zote hizi. Shimo liko muda mrefu kabisa huu. Na nilishaua magari mengi tu hapo.
Ni tuseme ni uzembe tu wa manispaa wenyewe. Kwa sababu shimo dogo hapa wanapita mawaziri, unaona, wanapita marais, msafara unapita hapa. Hilo shimo linapitwa wanalikwepa tu, lakini shimo hili linaleta athari kubwa sana kwa matumizi ya kibarabara kwa sehemu hii hapa. Huwezi kwenda kiundani zaidi, unajua system ya kimaisha ya Kitanzania inawezekana ndio yako hivi wa automatic, kwamba swala dogo linadharaulika kuliko kubwa. Unajua kama yani hapa tunaona wazungu wengi wanakuja wanapiga picha, ina maana zile picha zinaenda hata nje ya nchi. Hii ni aibu kwa shimo dogo kama hili. Yaani kwa shimo kama hili katikati ya mji kama huu hapa kuna New Africa, huku kuna benki.
Kuu Tanzania. Alafu watu wanapita wanaliangalia shimo kama hili, mtu anapiga picha anaenda kuuza huko nje kwamba Tanzania ndio iko hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.